Umepewa kiti na Mheshimiwa Samia, eh?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilifanya zoezi la kuwabaini wanafunzi wenye mahitaji viti mwendo, yani wheelchair, kwa nchi nzima. Zoezi hili liliratibiwa na Ofisi ya Udhibiti Ubora wa Shule wa wilaya zote. Wizara ilitoa maelekezo kwa wadhibiti ubora wa shule wa wilaya kufanya ubainishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa kuwatumia maafisa elimu kata kwa kata zote. Zoezi hili lilifanyika kwa wilaya ya Nyasa na walibainisha wanafunzi watatu. Ni imani ya wizara kuwa baada ya kuwapatia viti mwendo wataweza kumudu kufika shuleni na kuendelea na masomo. Wanafunzi ambao leo tutawapatia viti ni Bruno Ngongo ambaye anatoka kata ya Mkipwili shule ya msingi Chiulu na Ernesta Ndimbo kutoka kata ya Kihagara shule ya msingi Ngehe na Witness Mahua kutoka Kingerikiti shule ya msingi kata ya Kingerikiti. Zoezi la ugawaji viti mwendo kitaifa lilifanyika Dodoma tarehe 24 mwezi wa 6, ambapo uzinduzi ulifanywa na Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wizara iligawa viti mwendo 253 kwa nchi nzima.
Lakini kama tulivyopata taarifa ni kwamba kwa wilaya nzima tumeweza kupata baiskeli tatu, kitu ambacho naona taarifa zilizoletwa hazikuwa sahihi sana. Inawezekana kuna watoto wengi wenye uhitaji wa hizi baiskeli ambao hatukuweza kuwafikia, na hii inanipa picha kwamba watoto wengi wanafichwa majumbani wenye mahitaji maalum kama haya. Ndio maana kwa wilaya nzima yenye shule zaidi ya 111 kupata watoto watatu tu sio sahihi. Kwa hiyo ni waombe wazazi kuwapeleka watoto wenye mahitaji maalum shuleni kwa sababu ni haki yao na wao wasome.